Okay, mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia siku ya leo ni siku ambayo tumeanza vizuri kabisa. Tumekutana na mastaa tofauti tofauti hapa maeneo ya Sabasaba na nimezungumza nao vitu vingi sana, lakini kwa bahati nzuri zaidi nimekutana na Tausi. Tausi, mambo?
Poa.
Kwanza umependeza.
Asante.
Okay. Wewe uko hapa Sabasaba na Zamaradi ndo ameorganize wasanii wote. Baada ya Zama kukupigia simu, Tausi, nitaomba uwepo pia pale Sabasaba. Wewe kama msanii ulipokeaje hii?
Naam. Unajua tumezoea Sabasaba siku zote tunakuja kuangalia vitu vingine tu, yani maonesho ya vyombo, sijui michezo, sijui nini nini. Hatujazoea kwamba wasanii na sisi tunakuwa tunapata fursa ya kuweka biashara zetu au vitu vyetu. Kwa hiyo nilifurahia kwa sababu ni fursa pia ya kukutana na mashabiki wetu, watu ambao wanatusupport kazi zetu, watu ambao wanatupenda. Kwa hiyo nikakubali tu, nikaona afadhali ili nije kuonana na watu, kizingatia hawajaniona muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa pia ni fursa kwangu.
Mwenyewe sijakuona muda mrefu, kwanza nikupe hongera ya mtoto. Hivi ni mtoto wa kiume wa kike?
Wa kike.
Anaitwa nani?
Pavitra.
By the way, wakati una ujauzito maneno yalikuwa ni mengi sana. Mimi nikawa nasema siku nikikutana na dada yangu kuna vitu vingi anaweza kaniambia. Wewe kama mama saizi, ilikuwa inakuathiri kwa namna yoyote maneno unayokutupia kwenye mitandao?
Ujauzito wangu hakuna mtu ambaye alijua. Baada ya kujifungua mimi mwenyewe ndo niliamua kuposti. Kwa hiyo niliposti wakati tayari nimejifungua.
Watu wamepokeaje sasa baada ya Tausi kajifungua mtoto wake Pavitra?
Kuna wengine walishtuka kwa sababu sisi wasanii tumezoea mtu akiwa na mimba lazima anadi toka mimba changa mpaka anajifungua. Lakini kwangu pia ilikuwa tofauti. Lakini pia ilikuwa surprise sana kwa watu kwa sababu hawakutegemea kama mimi naweza nikaamua kuzaa, yani hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana walishangaa.
Mimi nikatarajia labda sasa haukututangazia kwamba ni mjamzito, ukirudi unakuja kumtambulisha binti yetu mrembo zaidi, unakuja labda na unamtafutia kaubarozi.
Yote ni mipango ya Mungu, ni heri, lakini nimetulia kwanza namlea kwa sababu bado kadogodogo kidogo. Nafikiri baada ya kufikisha miezi 6 ndo nitaanza kufanya taratibu nyingine.
Saizi uko kwenye mapumziko ya uzazi, sio? Tukutarajie labda lini sasa unarudi kwenye movie na unatuletea kitu gani haswa?
Mipango iko mingi usema ukweli. Lakini pia baada ya miezi 6 tu nitarudi kazini rasmi. Nitakuwa nimejiridhisha kwamba angalau mwanangu kafikisha nusu mwaka.
Wakati najua umepumzika muda mrefu kidogo, wakati umepumzika kwa ajili ya uzazi, kitu gani ambacho ulikuwa unaona na wenzio ambao wanaigiza kwenye tamthilia, kwenye movie ambacho walikuwa wanapwaya, yani unaona kabisa pale ningekaa mimi?
Hamna. Kila mtu anacheza kwa nafasi yake. Ndio maana unaona, yani mimi ni mimi, hamna mtu ambaye anaweza kuni replace, na tuseme labda Dora ni Dora, hawezi kuni replace mimi. Kwa hiyo kila mtu anavyocheza ndo kiwango chake, ndo alivyodhani kwamba nikicheza hivi inakuwa sahihi. Kwa hiyo sijaona usema kweli kwamba mtu kapwaya, kwa sababu ndo uchezaji wao.
Naona sana mna Lol na Dora. Kitu gani ambacho kiko special sana kwa Dora mpaka ukaona ndo mtu ambaye mna bondi naye sana mpaka mkawa marafiki?
No, Dora ni mdogo wangu, amenikuta na nilikuwa najaribu kumshauri vitu vingi kwa sababu mwanzo alikuwa anaogopa watu kutokana na umbo lake, watu wanamuona wanatafsiri ni mdogo ni mkubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa namfundisha kwa sababu mimi tayari nimekuwa mwenyeji na niseme nimezoea maneno ya watu, lakini mpaka wamenizoea kwamba na mimi ni mkubwa. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza kwamba ni lazima uwe mkubwa, yani watu wakuelewe kwamba wewe ni mtu mzima na sio mtoto kama anavyokutafsiri.
Kwani Tausi, umewahi kujuta wewe kuwa na umbo hilo?
Hapana, sijawahi.
Okay, labda neno la mwisho sasa kwa watazamaji wa Mwendo Kasi ambao wanatamani na wewe siku moja waje kwenye biashara yako kama utakuwa na biashara hapa Sabasaba na vitu vingine.
Huu ni mwanzo, wametufungulia wakubwa kama kawaida. Wao walianza pia kwenye industry na hata hapa pia biashara wameanza. Nafikiri mwakani nitajipanga na mimi ili nilete biashara zangu nichukue banda.
Nashukuru sana.
Asante.